Wa imani isiwe sababu ya kukukatisha tamaa juu ya Mungu, isiwe sababu ya kukuondoa katika kusudi la Mungu. Hayo ni mapito tu yanapita. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema majaribu yatawapata, lakini yasiyopita uwezo wenu. Majaribu yatakuja, lakini yako ndani ya uwezo wetu. Tukisimama na kumtegemea Mungu, yeye anasema atafanya mlango wa kutokea. Hilo jaribu litatengenezewa mlango na litaondoka na tutakuwa salama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la Shadrach, Meshach na Abednego lilikuwa juu ya ibada zao, lilikuwa juu ya Mungu wao. Biblia inasema
Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu popote pale ulipo unapotufuatilia. Na leo ni Jumapili ya tarehe 17 ambayo tupo mahali hapa kwa ajili ya kukuletea ibada zinazoendelea mahali hapa kanisa la TAG Mahonda chini ya mchungaji kiongozi Reverend William Nasoro Ali. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe unayetufuatilia popote pale ulipo ndani na nje ya Zanzibar, ya kwamba hakika utabarikiwa na hautobakia kama ulivyo. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unapotufuatilia unakuwa mojawapo ya watu ambao wanakuwa vizuri katika wanapoendelea kusikiliza mafundisho haya. Nikuombe nikusihi mtu wa Mungu, kama hujasubscribe katika channel yetu ya YouTube, pale YouTube utaingia utaandika jina la Jofrey Online TV. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu na utakuwa unapokea notification kila tunapokurushia masomo, tunapokurushia mafundisho, tunapokurushia ibada zinazoendelea mahali hapa. Hakika Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana unayetufuatilia. Ni mimi mwinjilisti na mwalimu na ninayekurushia matangazo haya Geoffrey John. Nyuma ya kamera wapo wengine ambao Mungu wangu wa mbinguni nao wanaenda kufanya kazi pamoja na sisi kuhakikisha kila kinachoendelea kanisani kinaendelea kufanya kazi vizuri kabisa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Mahali pa kutokea, atatengeneza mlango na kuambia utatoka, utatoboa, utatoka, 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 hautabaki mahali ulipo. Naenda kutoka. Mwambie Bwana nitoe, mwambie Bwana nitoe, nitoe mahali nilipo, mwambie Bwana nitoe kwenye mapito haya, nitoe, mwambie nitoe, usinyamaze. Nekomandati abafei, wewe ni Mungu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza.
Upendo kabisa, naomba piga tu magoti kwa heshima. Sijaona watu wanaompenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa, hebu simama mahali ulipo. Mbinguni jeshi la malaika limesimama. Kila kitu mbinguni kimesimamishwa kwa ajili ya watu hao. Amen. Naomba unifuatishe kwa maneno haya. Nitakuwa natamka maneno, utanifuatisha. Amen. Amen. Tumeelewana? Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwanao. Ninakutaka Yesu unisaidie, uniokoe. Okoa maisha yangu, okoa nafsi yangu, maana wewe pekee ndiye Mwokozi wa maisha ya mwanadamu. Katika jina la Yesu, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya hapa duniani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukiri Yesu ya kwamba wewe ni Mwokozi kwenye maisha yangu, na leo hii ninaamini ya kwamba Yesu umeniokoa. Kwa jina la Yesu ninaokoka kupitia wewe. Nisamehe Bwana. Ninamkataa shetani na kazi zake na mipango yake na mikataba yake, ninaikataa katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe Roho Mtakatifu aniongoze, anisaidie, aniwezeshe kuzishika amri zako na kanuni zako, nitembee katika uwepo wako kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Hebu naomba nyosha mkono wako, tamka neno kwa ajili ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu ninawaleta watu hawa mikononi mwako Mungu. Naomba Bwana ukapate kujidhihirisha na kujifunua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasambaratisha na kuharibu hila zote za yule mwovu adui, kila mipango ambayo kinyume na wewe ninaipinga hiyo roho katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba nguvu ya ushindi. Baba, ninaomba mamlaka yako juu yao. Baba, ukapate kuonekana Bwana. Baba, ukapate kuwashindia, ukawashindie mapito yote yanayojua. Katika jina la Yesu ninawatamkia neema ya wokovu. Baba, ukawape Roho Mtakatifu akapate kuwasaidia, akawawezeshe kushinda kila aina ya mapito ya dunia. Baba, ninawabariki katika jina lako Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Baba, wamekukiri wewe ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakapokee neema ya wokovu katika jina la Yesu. Wanaume utaonana na Mayaya pale, alafu wewe binti yangu utaonana na Agricola. Amen. Nimekipa neno hili, nimesema utatoka salama, utatoka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoka salama, hakuna uharibifu ambao utakuharibu. Amina, haleluya. Utatoka salama, utatoka salama. Huku nje kama kuna mwalimu wa watoto, naomba utulivu, watoto wasipige mpira, wakae huko nyuma kwa utulivu. Watoto wasipige mpira nje. Utatoka salama. Haleluya. Uko tayari? Nataka nizungumze kwa habari ya kutoka salama. Sisi tulio ndani ya Yesu lazima tutoke salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutatoka tukiwa na uharibifu. Amen. Hatutatoka tukiwa na majuto. Amen. Hatutatoka tukiwa na kilio. Amina. Haijalishi leo tuko wapi, lakini tuna imani ya kwamba kuna wakati tutatoka tukiwa salama, tutatoka tukiwa washindi, tutatoka tukiwa tunashangilia. Mtu mmoja anayempenda Mungu, hebu apige makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka tusome kitabu cha Daniel. Fungua Biblia kwenye kitabu kile cha Daniel. Nitasoma Daniel sura ya 3, nitasoma kuanzia mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 15 nitasoma hapo kuanzia mstari wa 15. Daniel.
Tumesoma Biblia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3. Unaposoma mahali hapo unakutana na habari za watumishi wa Mungu, watu ambao walikuwa wamechukuliwa mateka kutoka katika nchi ule mji wa Yerusalemu na kupelekwa kule katika mji wa Wakaldayo. Nyakati zile alikuwa mfalme Nebukadneza anatawala, na mfalme Nebukadneza alipokuwa anatawala alifika hatua akafanya vita na Yerusalemu, na akafika hatua akaushinda ule mji, na akafika hatua akajitwalia mateka. Miongoni mwa mateka ambao walichukuliwa alikuwepo Shadrach, Meshach na Abednego na mtu mmoja aliitwa Daniel. Lakini habari hii tunayoisoma hapa inazungumza kwa habari ya Meshach, Shadrach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa wakawa wanaishi mahali pa ugeni, katika nchi ya ugeni, ingawa walikuwa wamepata kibali kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wamepata nini? Kibali kwa mfalme, lakini wanaishi mahali ugenini, sio kwao. Na ikafika hatua walipokuwa wanaendelea kuishi pale, ikafika hatua mfalme Nebukadneza akafika hatua akakaa, akatafakari, akaamua kutengeneza sanamu ya dhahabu. Sema sanamu. Sanamu. Haleluya. Sanamu ya dhahabu. Na amri ikatolewa na mfalme kwamba hii sanamu watu wote watatakiwa kuabudu sanamu hii ya dhahabu niliyoisimamisha. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Yaani kila mtu atatakiwa kusujudia sanamu. Lakini Biblia inasema watumishi wa Mungu hawa wakiwa wako pale, amri imetolewa na mambo yakazungumzwa pale, ikasemekana sanamu ilipomalizika na kusimamishwa kutakuwa na siku maalumu watu wote wanatakiwa kuabudu sanamu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu hawa wakafika hatua wakaambiwa, mtakapoisikia panda imepigwa, ngoma zimepigwa, zumari zimepigwa, sharti ni moja, watu wote waliokuwa katika mji huu, awe mwenyeji awe mgeni, sharti ni kuabudu sanamu. Halo? Amen. Tuko sawa sawa? Na amri ikatolewa, na yoyote atakayekataa kuiabudu sanamu atatupwa kwenye tanuri ya moto. Sema tanuri ya moto. Tanuri ya moto. Wangapi wanaielewa tanuri ya moto? Nakumbuka zamani nyakati na kuwa, maana nililelewa katika mji wa Waarabu pale Mbuzini. Kwa hiyo wakati nalelewa palikuwa na Waarabu walikuwa wana matanuri ya kuchoma mbata. Wakati huo nazi zilikuwepo. Kwa hiyo lile tanuri lilikuwa linachimbwa, halafu likishachimbwa linajengewa, halafu likishajengewa kale jengo linakandikwa, halafu lile jengo linasiribwa, halafu pale juu panawekwa waya mkubwa. Ukishawekwa ule waya, lile tanuri linakuwa limejengewa, hakuna mahali pa kupumulia. Halafu kule chini kule kunatengenezwa mlango, na huo mlango vitakuwa vinaingizwa makuni, yanaingizwa huko ndani huko makuni, vifuu. Kwa hiyo mbata inaanikwa hapa juu. Mimi nakwambia ndani ya masaa mawili mbata imekauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Matanuri yale leo mengi hayapo. Nakumbuka kina mama Neema, inawezekana mnayakumbuka kina mama Peter. Watu wa zamani zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo tanuri likiwekwa moto, moto ule unaririma, alafu hauna mahali pa kuenda. Unakwenda moja kwa moja ile mvuke kuchoma ile mbata. Kwa hiyo Nebukadneza akawa ameandaa tanuri kwa ajili ya watu ambao watafika hatua watakataa kuiabudu sanamu. Tanuri ya moto inawahusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ikafika hatua jamaa walikuwa wamebeba Mungu wa Israeli, ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanajua Mungu wao, wanajua kanuni ya Mungu. Amesema usiabudu miungu mingine. Hilo ndilo sharti. Na wale watu walikuwa wanaelewa ya kwamba Mungu wetu ni mwenye wivu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu Mungu mwingine. Unajua Mungu ana wivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kumbe wivu sio dhambi. Amen. Maana ingekuwa dhambi Mungu asingekuwa nao. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen.
Tuko sawa sawa? Yaani mwanaume ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Amina jamani. Yaani mwanaume kuwa na wivu ni kawaida. Amen. Si ana wivu huyu, ulitakaje? Mtu anayekupenda lazima awe na wivu. Mzee Peter hana wivu? Anao. Nafikiri hivyo alivyosuka atokee jamaa tu aguseguse hizo nywele, nataka nikwambie atapigwa rungu si kawaida. Haleluya.
Huo ni wivu, na ndivyo Mungu alivyo kwa watu wake. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu kitu kingine chochote. Hiyo ilikuwa ni amri ya Mungu, na hawa watu walikuwa wanaelewa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anachotaka aabudiwe yeye peke yake. Haijalishi mazingira yatakuwaje, haijalishi wengine wanasemaje, haijalishi wengine watasimamaje, jambo ni moja, nitamwabudu Mungu kwa sababu yeye ndo anayestahili kuabudiwa.
Haleluya.
Kwa hiyo tutavuka salama. Haleluya. Haijalishi hawa watu walifika hatua imani yao na tumaini lao lilikuwa katika Mungu.
Tuko sawa sawa? Vitisho vya shetani visikusababishe imani yako ya kumtumaini, kukuondolea imani yako ya kumtumainia Mungu. Vitisho vya shetani visikusababishie kuondolewa
kwa imani yako ya kumtegemea Mungu. Yaani hawa walifika hatua walikuwa na imani katika Mungu, tumaini lao walikuwa wamelielekeza kwa Mungu. Nebukadreza anasimama upande wa shetani, anafika hatua anatamani awakengeushe. Sikiliza nikueleze, kuna wakati kuna vitu vitatokea, kuna wakati kuna mambo yatatokea, kuna wakati kuna maeneo utapita. Nataka nikwambie, isiwe sababu ya kutindikiwa imani, isiwe sababu ya kukukatisha tamaa juu ya Mungu, isiwe sababu ya kukuondoa katika kusudi la Mungu. Hayo ni mapito tu yanapita. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema majaribu yatawapata, lakini yasiyopita uwezo wenu. Majaribu yatakuja, lakini yako ndani ya uwezo wetu. Tukisimama na kumtegemea Mungu, yeye anasema atafanya mlango wa kutokea. Hilo jaribu litatengenezewa mlango na litaondoka na tutakuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la Shadrach, Meshach na Abednego lilikuwa juu ya ibada zao, lilikuwa juu ya Mungu wao. Biblia inasema wakaamuriwa ili waiabudu ile sanamu, lakini mahali nimesoma Meshach na Abednego, panda zikalia, watu wakapiga filimbi, muda wa kuabudu sanamu ukafika. Meshach na Abednego katikati ya Wakaldayo, katikati ya Babeli, Meshach na Abednego wakasimama wakasema hatutaisujudia sanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Hatutasujudia sanamu, hatutakubali hata kama mazingira ni magumu, hatutamkengeuka mbele za Mungu wetu, hatutakubali kumkosea Mungu.
Usikubali kumkosea Mungu kwa sababu ya matatizo unayoyapitia.
Mtegemee Mungu, atatokea. Mwangalie yeye, atatokea.
Amen.
Kumbe ni mtego wa shetani. Lengo lake ni kuwatoa katika uwepo wa Mungu. Lengo lake ni kuwatia unajisi kati yao na Mungu wao.
Unajua lazima ufike hatua uelewe mitego ya shetani. Amen. Amen.
Lazima uelewe kwamba je, huu ni mtego wa yule jamaa? Na ukielewa kwamba huu ni mtego wa shetani, nataka nikwambie utanasuka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mazingira yalikuwa magumu kibinadamu, kama humtegemei Mungu, nataka nikwambie ujasiri ule wasingelikuwa nao, lakini walielewa ya kwamba yupo Mungu wa yasiyoshindikana, yakishindikana kwetu kwake yanawezekana. Walielewa ya kwamba yupo Mungu anayeweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu kwetu.
Unajua kuna watu Mungu ni wa raha raha tu, wakati wana raha wana starehe ndio Mungu mzuri,
lakini wakati wa mapito Mungu anakuwa mbaya. Lakini hawa jamaa wanasema haijalishi wakati wa kula na kunywa, yeye ni Mungu. Wakati wa mapito, wakati wa njaa na dhiki, wakati wa magonjwa, wakati wa misukosuko, bado atabaki kuwa Mungu.
Wewe unawaza nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu
Magonjwa yakikaa wiki tu ndani, anaanza kuingiziwa wazo lingine la kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wiki. Tatizo likisimama, anaanza kuhisi Mungu ameshindwa kutokea hapa mahali, labda nitafute njia nyingine ya kujisaidia. Sikiliza nikwambie, hakuna msaada mwingine mahali pengine popote ila kwa Yesu peke yake. Huyo ndiye mwenye msaada, huyo ndiye mwenye nguvu, huyo ndiye mwenye mamlaka, huyo ndiye anayeweza kukutoa mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Sikia, Biblia inasema Nebukadneza akaamuru watupwe kwenye tanuri ya moto, halafu ule moto ulikuwa umechochewa mara saba. Yaani kuna mapito mengine yakitokea, sio mchezo. Haleluya. Moto umechochewa mara saba, halafu watumishi wa Mungu wanatupwa kwenye ile tanuri ya moto. Halo, hivi umewahi kupitia mapito wewe? Amen. Umewahi kupita kwenye mazingira magumu? Wewe umelala na njaa tu unawaza kumwacha Yesu. Njaa tu ya siku moja. Umekosa kazi tu, umekaa wiki mbili, wiki tatu hauna kazi, lakini Mungu anakusaidia unapata 200 200 unakula, unawaza kumwacha Yesu. Biashara haiendi vizuri, unawaza kumwacha Yesu. Halo, Mungu atusaidie. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema haijalishi mzee, yoyote wewe fanya. Nebukadneza anafika hatua wamekataa kuiabudu ile sanamu mara ya kwanza, mashtaka yameenda kwa mfalme, alafu mfalme anawaita Shadraka, Meshaki na Abednego, anawaambia inawezekana mlikosea vijana wangu, inawezekana mlikuwa mjasikia vizuri, inawezekana mlikuwa hamjaelewa, ninawapea nafasi nyingine. Jamaa wanamwambia mzee, unachelewa, hatuna haja ya kupewa nafasi nyingine, jambo ni moja, hatutasujudia sanamu. Ni moja, hatusujudii sanamu. Haleluya. Haijalishi tumbo linaniuma, haijalishi nimefika hatua, nimepita kwenye maisha magumu, sitaenda kwa mganga wa kienyeji. Jambo ni moja, yupo Mungu, atatokea mahali nilipo, atajidhihirisha mahali nilipo, sitaondoka hapa. Kama vile Musa anafika hatua anasema, Bwana usipoenda nasi, nisipoona wingu siwachukui watu hawa, nataka nione unaenda na sisi. Ukikaa mwaka mzima hujatokea, Baba nipo hapa, ninakusubiria, maana wewe ni Mungu, hauwahi wala huchelewi. Kwa majira yako utatokea. Hiyo ndiyo imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanamwambia hatutasujudia sanamu. Wangapi leo wanasujudia sanamu? Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Wengine wanasujudia biashara. Yaani biashara tu inamfanya mtu anafika hatua anakosa kumwabudu Mungu aliye hai. Biashara tu inafika hatua inamkosesha majira ya ibada. Yuko tayari asujudie ibada biashara kuliko Mungu. Leo Jumapili kuna watu hapa wanapanga panga. Jana sijauza vizuri, juzi sikuuza vizuri, inabidi nifidie Jumapili. Utaendelea kuwa huuzi. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Tuko sawa sawa? Biblia inasema wakatupwa kwenye tanuri ya moto. Walipotupwa kwenye tanuri ya moto, kwa sababu ule moto ulikuwa mkali, lakini wale watu walikuwa wamemtegemea Mungu, wale mabouncer askari wa Nebukadneza walipoukaribia tu ule moto ukawaramba mwanangu, kwa sababu hawakuwa na tumaini. Sikiliza nikwambie, ukiwa na tumaini mbele za Mungu hakuna kitu kitakusumbua. Bwana asifiwe. Juu tu kwenye mdomo tu ile tanuri waliposogea mwanangu, kau wote watatu waliokamata kupeleka, yani wale askari ndio wakakauka, alafu washtakiwa wako hai. Halo? Halo? Biblia inasema wakaangukia kwenye tanuri ya moto wakiwa wamevaa mavazi yao, wana suruali zao, wana majoho yao, hii kwenye tanuri ya moto mwanangu, kwenye mapito magumu. Haleluya. Kuna wakati unajikuta unaingia mahali ambapo haukutegemea kuingia. Kuna wakati unajikuta unapita kwenye maeneo ambayo haukutarajia kuwepo hapo, lakini Mungu ameruhusu uwepo hapo, na Mungu alikuwa ameruhusu wale watu wawepo kwenye hilo eneo, wapitie hilo pito. Alikuwa anaitazama tumaini lao na imani yao ikoje. Halo, Bwana asifiwe. Haleluya. Ghafla wakiwa wametupiwa kwenye tanuri ya moto, Nebukadneza akaenda zake kulala mwanangu, wako ndani ya tanuri ya moto. Hey, wewe acha bwana. Yaani huyu Yesu, wewe acha tu. Wewe jirani yako huyu Yesu, wewe acha tu. Wewe acha tu. Wewe acha tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nisome mstari wa 24. Nataka nisome mstari wa 24. Ajabu, akainuka kwa haraka akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu bali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia, e mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, hawajafungwa tena. Wanatembea katikati ya moto bali hawana dhambi. Sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26.
Kisha Nebukadneza akaukaribia ule mdomo wa ile tanuri iliyokuwa inawaka moto, akanena akisema, E Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni huku. Ndiko Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Huyu Mungu wewe acha tu hivi. Hivi wewe unasoma Biblia unaielewa au unafikiri ni story au ni hadithi? Bwana asifiwe sana. Amen. Shadraka, Meshaki na Abednego ni wanadamu wenye mwili kama mimi na wewe, lakini hao watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, wamejifunza habari za Mungu wa Israeli, wamejifunza habari ya matendo makuu ya Mungu, wameambiwa na baba zao ya kwamba Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu aliyetengeneza bahari njia kwenye bahari ya Shamu, ndiye Mungu aliyezamisha ukuta wa Yeriko, ndiye Mungu aliyeshusha mana kutoka mbinguni. Wanaelewa. Bwana asifiwe sana. Hivi unamjua Mungu unayemwabudu wewe? Unamjua? Unamfahamu kweli kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanamuelewa Mungu sawa sawa, na imani yao imekaa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla Nebukadneza akiwa yuko pale amefikiria wale watu wameangamia kwenye moto. Haleluya. Haleluya. Ndiyo mpango wa shetani. Huwaga anaandaa jambo akifikiri anaenda kuharibu, kumbe ndo anaenda kutengeneza. Aliandaa mpango wa kumwangamiza Yesu, kumbe anaenda kututengenezea wokovu, kumbe anaenda kututengenezea ushindi, kumbe anaenda kututengenezea amani, kumbe anaenda kututengenezea uzima. Yeye lengo lake kuangamiza wanadamu, Mungu kusudi lake kuwawekea neema, kuwaletea neema ya wokovu, lakini alikuwa amefichwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Nataka nizungumze kwa habari ya mtu wa nne. Sikiliza, Biblia inasema Nebukadneza akafika hatua akaangalia kwenye ile tanuri. Alipoangalia kwenye tanuri, jamaa akawa haelewi, alifikiria wameteketea. Alipoangalia anaona watu wanadunda kwenye tanuri ya moto, wanasema oh, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Jehova, wewe hakuna kama wewe. Wanaendelea kumtukuza Mungu ndani ya ile tanuri. Nebukadneza akaisogelea, akasogea, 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 akajaribu kupapasa papasa macho yake, anawaza hivi, naolala, nimelala au ninaona? Anawaza ni ndoto ama ni dhahiri. Jamaa haelewi elewi, anajifutafuta, anajipapasa papasa, anasema niko usingizini au niko macho? Hivi hao watu au ni mashetani? Haelewi jamaa. Alipoona haelewi, akawaendea mawaziri wake, akawaambia sikilizeni wazee, sikilizeni, sikilizeni, hivi hatukutupa watu watatu? Hatukutupa wangapi kule? Jamaa wanamwambia mzee, tulitupa watu watatu, tulitupa watu watatu. Ni kweli mzee, ni watatu tu tulitupa. Sikiliza nikwambie, Nebukadneza haelewi. Sikiliza nikwambie, ndivyo itakavyokuwa. Mungu atakapotokea, wengine hawataelewa, maadui zako hawataelewa, mashetani hayataelewa, wachawi hawataelewa, watajiuliza wametokaje. Nataka nikwambie, ni lazima watajiuliza. Haleluya. Nebukadneza anajaribu kujiuliza uliza, anasema hivi, ni kweli ninachokiona tumewatupa watatu? Anasema mimi naona tofauti, leo naona wameongezeka, leo naona kumeongezeka, na huyo ninayemuona ndani yao sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida, haonekani kama ni mwanadamu wa kawaida, anaonekana ya kwamba ni Mungu wa tofauti. Mtu wa nne ndani ya tanuri, sikiliza nikueleze, mtu wa nne akitokea, wengine wote wananyamaza kimya. Mtu wa nne akitokea, wengine wote wanafyata mkia. Mtu wa nne akitokea, magonjwa yananyamaza kimya. Mtu wa nne akitokea, mizimu inanyamaza kimya. Mtu wa nne akitokea, mapepo yananyamaza kimya. Mtu wa nne akitokea, ushirikina unanyamaza kimya. Mtu wa nne akitokea, oh, umaskini unanyamaza kimya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza haelewi. Ndani ya tanuri kuna mtu mwingine. Huyo mtu si mtu wa mfano wa kawaida. Anasema ninayemuona ana mfano wa mwana wa miungu. Sikiliza nikueleze, alikuwa ufahamu wake unajua habari za miungu, haelewi ya kwamba yupo Mungu wa mbingu na nchi, amemtuma mwanawe wa pekee. Biblia inaniambia ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16 ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mwaminie asipotee, asipotee. Hautapotea mwanangu, weka imani yako kwa Yesu, jenga imani yako kwa Yesu, simama na Yesu, hautapotea. Nasema hautapotea, hautapotea, hautapotea. Atakutunza, atakusaidia, atakuwezesha, atakuongoza, atakutoa kwenye pito unalolipitia. Haijalishi leo.
Ulikuwa unawaka, moto ulikuwa na maumivu, lakini nisikilize, alipotokea mtu wa nne, Yesu Mnazareti, moto ulinyamaza kimya, moto ulinyamaza kimya, moto ulinyamaza kimya. Sikiliza nikwambie, inawezekana kuna ugonjwa umekuwa kama moto kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, Yesu akitokea leo, huo moto unanyamaza kimya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ya. Hakuna msaada kwa mwingine awaye yote. Haupo. Ukisoma mstari wa 29 na 30. Bwana Yesu asifiwe sana. 29 na 30 pale unaona jinsi ambavyo Yesu akatokea katikati ya tanuri ya moto. Mimi namuona Yesu hapa. Nebukadneza anaona mwana wa miungu, lakini Yesu akatokea pale. Yeye aliyepewa mamlaka, yeye aliyekuwa na nguvu, yeye alikuwa na kibali cha kuweza kutuokoa. Unaogopa nini? Unatishwa na nini? Nini kinakudhoofisha? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Hayupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Nebukadneza hakuelewa, hakufahamu nini kimetokea ndani ya tanuri ya moto. Mwanaume amejitokeza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Sikiliza Nebukadneza, kisoma mstari wa 39. 39. Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. 30, 29 na 30. Biblia inasema 29 na, hebu nirudi juu kidogo. Wakawaona watu hao ya kuwa ule moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao. Hilo pito lilonalo halina nguvu kwako. Mtumainie Mungu kwenye maisha yako. Mtegemee Mungu kwenye maisha yako. Usitumainie akili zako, mtumainie Mungu peke yake. Sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Nataka nende nikamalizie. Sina mahubiri marefu sana leo. Nimekuja hapa kukutia moyo ya kwamba tunaye Mungu anayeweza kutuokoa mahali pazito na mahali pagumu, mahali ambapo mwanadamu hawezi kukutoa. Mungu ametutoa. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana tulikuwa mahali tumekamatika, tunanyanyasika, tunateseka, tunaumizwa, tuna maisha ya hofu,
tuna maisha yasiyo na amani, lakini Biblia inasema Mungu alituokoa katika nguvu za giza. Hivi umeme umekata umeisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tumeokolewa katika nguvu za nini? Za giza. Na kama tumeokolewa, hakuna anayeweza kuturudisha tena katika nguvu za giza. Haleluya. Tuko sawa sawa? Yesu ametufia msalabani Bwana. Yesu ameyatoa maisha yake kwa ajili yangu na ya kwako Bwana. Amen. Amen. Unatishwa na nini? Mkristo umeokoka unaishi maisha ya hofu hofu vipi? Maisha ya kukatakata tamaa hamna. Kweli mapito yatakuja, matatizo yatakuja, tutapita wakati Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka uwe jasiri katika imani. Hawa watu walikuwa majasiri katika imani, walielewa ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye nguvu, hakuna jambo linaloshindikana kwake, yote kwake yanawezekana. Sasa unajua kuna watu wanafika hatua wanashangaza sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Akipita kwenye mapito, akili yake inatamani aondoke kwenye uwepo wa Mungu, aende kwenye eneo lingine, anatamani akajisumbue na mambo mengine. Sikiliza nikwambie, kaa tulia, mtegemee Mungu. Nataka nikwambie atatokea hapo hapo ulipo, anatokea. Hivi hivi Yesu uliye naye wewe, hebu fikiria, Yesu aliyemtoa Lazaro yuko kaburini, ana siku ngapi? 4. Kawaida ya siku 4 mtu kaburini kwenye tumbo la ardhi. Nataka nikwambie tumbo lishada tabu. Funza mwanangu ashaanza kuingia huku na kule. Wanaingia huku wanatokea huku. Lakini mwanaume akasimama kaburini akasema ondoeni giza. Amen. Ondoeni. Watu wanamshangaa wanamwambia, "Eh, mzee, ya 4 leo ananuka." Kwa maana nyingine funza wanatoka, anamwambia ondoa jiwe. Haleluya.
Jiwe lilipoondoka alitoka kutoka? Alikuwa Lazaro au mwingine? Alikuwa na kovu ya funza, alikuwa yuko sawa? Haleluya. Huyo ndiye Mungu ninayekuhubiria. Haleluya. Hajawahi shindwa mahali popote. Kinachohitajika ni imani. Na ndio maana akasema ondoeni jiwe, kizuizi. Tunashindwa kumwona Mungu, kuna vizuizi tu vinazuia. Vizuizi, ondoa tu kizuizi hicho, Mungu aonekane kwenye maisha yako. Nini kinazuia kumuona Mungu? Nini kinazuia mapenzi ya Mungu kutimia kwako? Kaa kiangalie kinachozuia, ondoa hilo jiwe, halafu uone ukuu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ondoa jiwe. Ondoa jiwe. Kutokuamini, kutokuweka tumaini kwa Mungu. Lazimisha nafsi yako iamini ya kwamba Yesu anaweza. Amen. Tuko sawa? Ndio. Lazimisha iamini imani kwamba Yesu anaweza.
Yule mama Msamaria alitokwa na damu miaka 12, anatoka damu miaka 12, akajitumainia mwenyewe, akafika hatua akajihangaikia, akaenda huku na huko kwa akili zake mwenyewe, akajipambania, akafika hatua akamtazama mume wake, akahitaji msaada kwa mume wake. Sikiliza nikwambie, akategemea mume wake atamsaidia, watahangaika waende huku na huko, lakini sikiliza nikwambie, mwanadamu anafika hatua unapopita kwenye mapito na magumu, anaweza akakaa pembeni, anaweza akakuacha peke yako, lakini Yesu Kristo Mnazareti yeye hajawahi muacha mtu, hata ukawa pembeni, atakuwa pamoja na wewe kila mahali ulipo, atakuwa na wewe.
Bwana asifiwe sana.
Mama akahangaika, anatokwa damu miaka 12, lakini Biblia inaniambia akahangaika yeye mwenyewe, akamtegemea mume wake, mume wake naye akamwacha. Mambo yalipokuwa magumu, jamaa akasema,
sijui alioa mke mwingine, sijui. Biblia haijasema. Halo.
Lakini mume wake akamwacha, jamii nayo ikamtenga, najisi. Mama akasema basi, wewe mwanaume umeondoka, nina mali, nina mifugo, nina pesa. Akaanza kuhangaika kwa mali zake mwanangu, leo kwa mganga huyu, kesho kwa mganga yule, kesho kutwa hospitali hii, leo anaenda hapa, kesho anaenda pale, mara Global mwanangu, mara yuko sijui wapi, mara yuko KCMC, mara yuko Arusha, mara sijui yuko wapi. Sikiliza nikwambie, mara kwa Kairuki. Sikiliza nikwambie, akaenda huku na huko, akatumainia fedha zake. Biblia inasema ikamgharimu fedha nyingi, mali zote zikamuacha, kaishiwa. Tatizo liko pale pale.
Kajitegemea akili, usitegemee akili zako mwenyewe. Biblia imesema yeye alitegemea akili zake mwenyewe. Usiwatumainie wanadamu, akamtumainia mume wake. Sawa, pamoja na ndugu zake. Wakafika watu wakamtenga, najisi huyu bwana anatoka damu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Mali nazo zikaa maliza.
Siku moja akasikia habari. Bwana asifiwe sana. Alafu yule mama nafikiri alikuwa ni msomaji wa vitabu vya Torati. Maana imeandikwa atatokea mwanaume Myahudi, nao watakaoshika pindo la vazi lake wataponywa.
Yule mama akasikia habari za Yesu. Akasikia Yesu yuko mtaani mwanangu, ameingia kwenye kijiji fulani. Mama ameangalia, ametumainia maisha yake, ametumainia mali zake hazikumsaidia. Siku aliposikia habari za mtu wa nne, ya kwamba yule mtu wa nne aliyetokea kwenye tanuri ya moto yuko mtaani mwanangu, amekuja katika mwili dhahiri, anatembea mtaani na leo yupo mtaa fulani. Mama akasema kama ni huyo mtu wa nne ninayemsoma kwenye Torati, nataka nikwambie hatapita mtaa huu nisimguse. Akasema nitaenda mwenyewe, haijalishi nimemaliza kila kitu. Oh, huu ni wakati wa kumtumainia Mungu. Akasema nitaenda kama nilivyo, haijalishi wengine wananionaje. Biblia inaniambia yule mama akafika hatua Zake. Nimesikia Lazaro alifufuka, nimesikia vipofu wanaona, nimesikia viwete wanatembea, na mimi tatizo langu ninalielekeza kwake. Biblia inaniambia akasogea sogea, akajisogeza sogeza, anasema kwa imani akagusa pindo la vazi la Bwana Yesu. Haleluya! Tumaini lake ni kwenye vazi la Yesu. Wewe tumaini lako liko wapi? Mpaka sasa, mpaka sasa tumaini lako liko kwenye biashara unayo, kwenye nyumba ulizonazo, kwenye mipango uliyoipanga, umeelekeza tumaini lako hapo. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Haitakusaidia, nataka nikwambie, haitakusaidia. Bwana asifiwe. Lakini yule mama alipoelewa ya kwamba tumaini ni kwa huyo mtu, huyo mtu nikigusa vazi lake msiba wangu unakoma. Biblia inasema alipogusa pindo la vazi la Bwana Yesu, msiba wake pale pale ukakoma. Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unatumainia nini kijana wangu? Unatumainia nini binti yangu? Eh? Wapo wengi walitumainia mali zao, watu walitumainia ndugu zao, wengine walitumainia wazazi wao, wakawaacha. Mtumainie Mungu aliye hai, hata kuacha kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nebukadneza akafika hatua alikuwa ametangaza yoyote atakayeonekana kusujudia sanamu ya asiyesujudia sanamu nitamtupa kwenye tanuri ya moto. Alafu jamaa anajivuna, ni Mungu yupi atakayewaokoa na mikono yangu? Alafu jamaa wanamwambia haijalishi mzee, hatutaiabudu hiyo sanamu. Sikiliza, juzi moja nilienda kuzika mahali, nilisema hapa Jumatano, kama Jumapili mbili, ile Jumapili Alhamisi, kabla ya Jumapili iliyopita sikuweko hapa, nilikuwa na huduma mahali. Bwana asifiwe sana. Asubuhi na jioni nilikuwa Kijichi, ibada ya asubuhi na jioni nilikuwa na semina. Kwa hiyo Jumapili sikuwa hapa, ile Alhamisi nilienda kufanya mazishi mahali Mwakaje, jamaa kafa. Aliyekufa yani kafa yuko yani kampokea Yesu yuko kitandani. Wale waliobeba neema, yani hoi kitandani, anaambiwa Yesu anaokoa, anasema namtaka. Kile cha mwisho mwisho, kuna watu wataondoka kwa neema, sio tunapita miaka nenda miaka rudi una survive. Yani kwa neema mtu yuko kitandani, Bwana Yesu naomba uniokoe. Ile ya mwisho mwisho ile inaondoka mwanangu. Akamkiri Yesu. Alipomkiri Yesu hajawahi kwenda kanisani, hajawahi kwenda msikitini jamaa. Kwa hiyo watu hawamjui. Kwa hiyo kwa sababu walokole wamemtubisha, ndugu yake mmoja akaokoka akasema wazabiri walokole wazike. Mchungaji ananipigia simu, baba uje unisaidie, sijisikii na umauma. Nikamwambia hamna shida mzee. Wiki iliyopita Alhamisi nikaenda. Nimeenda pale, muda wa mazishi umefika, sanduku limetolewa. Watu kibao. Alafu sanduku limetolewa limewekwa hapo. Mwakaje hapo mwakaje. Sanduku shida unazozipitia zinaweza zikawa sanamu. Kila unapotembea wewe shida tu, shida tu, shida tu. Mungu akakosa nafasi. Sikiliza nikwambie, kwenye shida tunampa nafasi Yesu, kwenye matatizo tunampa nafasi Yesu, kwenye kujazwa tunampa nafasi Yesu, kwenye kupungukiwa tunacho hatuna, Yesu ana nafasi katika kila eneo. Yesu asikose nafasi kwenye mapito, Yesu apate nafasi kwenye tanuri ya moto. Mwanangu, jamaa wakasema haijalishi hata kama kuna tanuri ya moto, ndani ya tanuri ya moto Yesu unapata nafasi kwetu, tutakuabudu humo humo ndani ya tanuri ya moto. Na jamaa anapopenda sifa, ukimtukuza mwanangu lazima ajitukuze. Akajitukuza mwenyewe kwenye tanuri ya moto, hajajitukuza kwenye maisha yako. Haijalishi, haijalishi uko wapi leo. Nebukadneza akafika hatua akakubali, akafika hatua akasema hakuna Mungu kama Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Nataka nikutangazie, lazima watakubali. Ukikaa vizuri watakuelewa tu, ukikaa vizuri watakufahamu tu. Hawakufahamu kwa sababu haujakaa vizuri. Haleluya. Kaa vizuri, watakuelewa na.
Watakufahamu. Amina, amen. Jamaa akabadilisha mazingira, usemi wa Nebukadneza ukafanya nini? Ukabadilika. Alisema ni nani Mungu yupi atakaye kuokoa na mikono yangu? Leo anakiri, anasema hakuna Mungu kama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ninatangaza katika mahali hapa, hakuna Mungu kama Mungu wa William Nasoro Ali. Huyo ndiye Mungu pekee, huyo ndiye Mungu wa kweli, huyo ndiye anayestahili kuabudiwa, huyo ndiye anayestahili kuinuliwa. Hakuna mwingine, wengine wote ni vinyago na sanamu. Simama na Mungu wangu uone matendo yake makuu. Haleluya! Simama na Mungu wa madhabahu hii uone uweza wake na mamlaka yake, uone jinsi atakavyokuinua, uone jinsi atakavyokusaidia, uone jinsi atakavyokuponya. Simama naye, sema nasimama na Mungu wa madhabahu ya TAG Mahonda. Yeye ni Mungu wa yasiyoshindikana, yaliyoshindikana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, haijalishi.